Katika ujumbe wangu kutafakari mapito ya uliopitia 2025. Yatafakari mapito. Nilikwambia kutafakari kunamsaidia mtu kwa hatua zilizo mbele. Unaweza angalia ukasema umbali nimefika ni Bwana, umbali nimefika yeye ni Ebeneza. Kama si Bwana wangetula nyama, kama si Bwana wangetuangamiza. Kuna watu ambao wako hapa, hawa ambao tunawaona hapa, wameketi hapa kwenye kalenda ya kichawi, kwenye kalenda ya kishetani, ilikuwa umewekewa deadline mwezi wa 6, lakini kama si Bwana atakuvukisha pale. Haleluya! Kama si Bwana hatungekuwa.
Amen.
Hata wao wanashangaa tulipitaje, wanashangaa tumevukaje. Walikutakia mabaya, walitamani kuona kazi yako imeanguka. Kuna watu waliomba, walifunga kuona biashara yako ina collapse, lakini bado imesimama. Nyumba ndoa yako bado imesimama, watoto wako bado wamesimama, maisha yao bado yanawiri, wewe mwenyewe bado unapanda viwango.
Amen.
Na natangaza kwa jina la Yesu, ni wakati wa kuangalia umbali ambao Bwana ametutoa na mahali Bwana ametufikisha. Chapia Bwana makofi mazuri. Pigie Bwana Yesu makofi jamani. Umbali. Haleluya. Twende, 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 twende. Hiyo Zaburi tuko pale 124.
Amen. Amen.
Tunaanza 1, soma 1 mpaka 3.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Si Bwana. Sikia. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi. Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walitushambulia.
Walipotushambulia.
Walitushambulia. Papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu.
Amen.
Kuna watu ambao walikuwa wamekusudia kukuangamiza. Kuna watu walikuwa wamekusudia. Daudi anaangalia mapito. Unajua Daudi aliangalia mapito yake yaliyokuwa na ushindi. Kwa maana Daudi ni yule aliua Goliathi. Badala ya kuua Goliathi na zile ahadi nzuri alizokuwa ameahidiwa, atapewa nusu ya ufalme, atapewa binti mfalme. Hapo ndipo palitokezea uadui kati yake na mfalme. Hapo ndio Sauli alitafuta vile atamwangamiza. Sauli alikosa usingizi vile atamwangamiza Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Sauli mwenyewe alishindwa na Goliathi. Mtu aliyewaondolea aibu ndio anatafuta vile atamwangamiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye alipigana. Daudi ndio anaangalia anasema, kama si Bwana wanadamu wangeondoa uhai wetu.
Amen.
Uhai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhai wako ni dhahabu. Kuna watu walitaka wauondoe. Kuna watu walitega mitego barabarani. Penda ule mwaluficha naimba, ondoeni mitego yenu sasa nimepita. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia waondoe mitego, yeye ashafanya nini?
Yapita.
Kama si Bwana hangepita.
Amen.
Kama si Bwana hangepita. Lakini kwa sababu Bwana amehusika, amepita. Hata wewe umepita, kwa maana Bwana alikuwa pamoja na wewe. Naongea na mtu, hata wewe umepita. Kama si Bwana wangetula nyama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanakulaga watu. Mstari wa pili anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu wangetushambulia. Mashambulizi. Kuna watu wanatengeza mashambulizi, yani mavamizi, unashambuliwa.
Asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mama mmoja alikuwa ananiambia juzi ya kwamba tulipoondoa jukwaa letu la crusade, hapo hapo kulikuja mtu akaanza kumwaga maji. Akamuuliza, mbona unamwaga maji? Anasema hii crusade ilikuja kuharibu biashara za wazazi wetu, na sisi tunakula kwa wazazi wetu. Wanataka tukule wapi? Anataka tukule wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Funguka macho uweze kuelewa Mungu wetu jinsi hata tulienda pale hakuna vitu tuliweka, tunatangaza, lakini hivyo, haleluya, ufalme unatetemeka, vitu vinaharibika. Kijana akasema wakatoa siri. Yaani yule kijana alitumiwa na Mungu aje atoe siri. Anasema huyu bishop alikuja hapa mbaya sana, ameharibu biashara zetu, na sisi ndio vijana. Kumbe sasa ile nahubiri, kuna vijana wanakuja wanauliza madheo gani huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sometimes Roho Mtakatifu ukimpatia anaongea moyo wa mtu na mawazo ya mtu. Maana Biblia inasema neno la Mungu linaitengani, linajua mawazo, akili, fikra, nafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anasema anamwaga. Mama yule yuko hapo anamwambia sasa ukimwaga hapo na hapo kwa duka langu. Anasema kwanza wewe si mtaita wewe, tutakufukuza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mama akaja hapa. Anaambia wameniambia watakufukuza, hawatakufukuza. Hautaanguka, utaishi, utashuhudia wema wa Bwana. Haleluya. Akasema, yani tulikuwa tunafunuliwa siri. Kwanza kile kibaya alifanya yule bishop kupaka watu mafuta. Yale mafuta yamefanya yanatuzuia sisi. Wewe ningetamani usikie hiyo kitu tukiwa na wewe. Naomba huyo mama kuja ashuhudie tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elewa power tulio nayo. Elewa neema tulio nayo. Elewa nguvu tulio nayo. Kama si Bwana wangetumaliza. Haleluya. Kama si Bwana kuwa pamoja nasi wangetumaliza. Wangelitukula tukiwa hai.
Hai.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sikia tatu. Papo hapo. Papo hapo wangalitumeza hai hasira yao ilipowaka juu yetu. Kuna watu hasira yao inawaka juu yao. Wakuona kwa nini ndoa yako inaendelea, kuona kwa nini maisha yako inaendelea, kuona kwa nini masomo yako yanaendelea, kuona kwa nini watoto wako wanaendelea. Hasira yao inawaka juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira inawaka kama tanuru ya moto. Haleluya. Kwa nini wanaendelea? Tulikuwa tumesema hata ikifika wakati huu wangekuwa hawako, lakini bado wako. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana.
Amen. Amen. Amen.
4.
Papo hapo maji yakalituharakisha,
Hapo hapo maji yangetuharakisha,
mto ungalipita juu ya roho zetu.
mto ungepita juu ya roho zetu. Yaani wapendwa, kuna mambo unafikia ni kama moyo wako umebebwa na maji. Mto ungepita juu, maji ya kugarakisha, ni yale maji yanawaruza miti, ni yale maji yanapita na tufani, yanapita kwa kasi. Kuna wakati mwingine maisha yetu mpendwa, unakuta unakutana na hali kama hizi, unasikia kuvunjika moyo, unasikia kushushika, unaanza kuona ahadi za Mungu. Mungu amekuwa akiahidi, lakini mimi bado nimezunguka katika eneo moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini umesahau kujua kama si Bwana haungekuwa pale.
Amen.
Kama si Bwana.
Akajikuta kwenye ulemavu, akiwa mlemavu wa miguu, kwa maneno mengine angeitwa kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yule akawa anaishi akitembea chini kwa chini kama wa kujiburuta, maana miguu yake haikuwa na nguvu, ilikuwa ni mlemavu ama kiwete. Lakini siku moja katika ulemavu wake akaona mkutano mkubwa wa Injili, na alienda akaketi kule kwa mbali sana, na mhubiri akawa anahubiri kuhusu uweza wa Mungu na msaada wa Mungu na uponyaji na ufufuo na ukombozi. Yule mtu, unajua miujiza inakuja kwa kusikia kwako na kuijenga ile imani. Yule mtu akiwa kwa mbali akawa anasikia, si kwamba alikuwa karibu. Haijalishi distance uliyoko, inategemea jinsi unavyopokea ujumbe na jinsi imani yako inavyokorogeka ndani, ndio unazaa muujiza wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yule akawa anaendelea kusikia neno, na mwisho mhubiri akaanza kusema, sasa ni wakati wa muujiza. Kila mtu aliyeko hapa, una shida yoyote, tarajia muujiza wako. Basi kila mtu akawa anamwamini Mungu kwa muujiza wake. Yule alikuwa mgonjwa wa kifua, mgonjwa wa kichwa, maisha magumu, mlemavu, kiwete, kila mtu alikuwa ana matarajio kwake. Mungu alitenda muujiza. Ghafla yule mlemavu akapata nguvu, akainuka. Na alipojiona ameinuka, alipata msisimuko wa furaha kubwa sana, akafurahi na akaanza kurukaruka na akaanza kufanya fujo fujo kabisa, maana mkutano ulikuwa umeshona, ili kila mtu apate kutambua ametendewa jambo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu apate kujua amefanyiwa nini, ametendewa jambo na Mungu. Basi watu kidogo, yule mhubiri kama Roho wa Mungu alimuongoza, hebu nileteni yule mtu. Yule jamaa akasema, mimi nilikuwa mlemavu ama kiwete na toka nizaliwe, na mimi ni jambo la kwanza, mimi ni Muislamu, lakini hata nilipokuwa napita nilikaa kule kwa mbali kwa sababu dini yangu haingeniruhusu kusonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi ni ukweli kabisa nimeamini kuna nguvu za Mungu na Yesu amenitendea na mimi nimepona. Sasa anashuhudia na ile furaha, yani mwinuko wa furaha ulikuwa ndani yake mkubwa sana, na kurukaruka kudhihirisha kweli kabisa amepona. Na baadhi ya watu ambao walimjua walishangaa, wengine wanasema kweli Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kila wakati Mungu anapokuokoa katika situation yoyote, huwa Mungu hajamalizana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikize vizuri. Mungu anapokuokoa katika, maana hatujaokoka kwa situation, kila mtu ameokoka kwa situation yake. Mwingine aliumwa tu na tumbo akaokoka, mwingine tu alisikia mimi nimefika mwisho, hata nasikia kunywa sumu akaokoka. Kila mtu kuna jinsi alikutana na Mungu. Lakini kumbe Mungu anapokuokoa na kukuleta kwenye ufalme wake, ana jambo na wewe, na kuna vitu vingi vinataka vikuondoe katika mawazo ya Mungu vikulete kwenye mawazo ya kidunia, ili uone ya kwamba wakati mwingine hutendewi haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi yule ndugu, kwa sababu alikuwa ni kiwete, alikuwa omba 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 omba, kazi yake ni kuomba omba. Lakini baada ya kupona, kuomba omba kuliisha, akaanza kujitafutia vibarua vyake, akaanza kufanya kazi. Baadaye alipata kazi nzuri, akaendelea na maisha, na Mungu akaanza kumbariki pole pole tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaanza kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaendelea akambariki, na yule mtu akasema, Kwa sababu mahali nilizaliwa ni pabaya, nataka niweze kujenga nyumba nzuri, niweze kuishi maisha mazuri, niweze kuja kuwa hivi na yani, kwenye mawazo yake yakawa ni mawazo mazuri sana ya kujiendeleza, ya kufika kwenye viwango vya kupata heshima kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alikuwa ni mawazo mazuri sana. Sasa akaendelea, Mungu akaendelea kumbariki hatua kwa hatua, na baraka zake zikaendelea kuongezeka sana sana, na akafaulu sana, na akawekeza kabisa kwenye akaunti yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi siku moja akaamua kuchora jengo ambalo anataka kulijenga, jengo lake. Akachora nyumba kubwa sana ya vyumba visivyopungua kama 7 bedroom, na kila chumba na choo chake, yani maisha mazuri. Alipoangalia akaunti yake akaona iko na uwezo wa kujenga lile jumba na akamilishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati alipojenga, alipotayarisha ramani, akaita mafundi, wakachimba, wakaanza, wakakorogea, wakaanza kuinua mawe, akaendelea akapiga slab. Sasa anataka kupandisha jengo. Wakati huo huo Mungu akamtokea usiku. Kukawa kuna jambo ambalo kupitia kwa mchungaji. Mchungaji akasema, jamani, nataka tumwamini Mungu tujenge kanisa la litachukua kiwango fulani cha pesa, pengine milioni 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo milioni 5 ni nyingi wakati, na tutamwamini Mungu. Nataka tumwamini Mungu, tutamjengea Mungu nyumba kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule mtu naye alikuwa tayari ametengeneza kwenye mawazo yake na akili zake nyumba ambayo inaweza chukua around 350 milioni 3.5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kukaendelea pale kanisani vile mchungaji alivyosema, kukaanzishwa kamati, kukaanzishwa mchango. Ule mchango watu walipotoa ukatoka milioni 2. Tumepungukiwa na milioni 3. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati wamepungukiwa na milioni 3, mchungaji akasema, jamani, tuendeleeni kuomba, bado hatujafika ile target yetu, lakini hizi tumepata, tutaanza, tutaangusha material na tuanze tukiendelea tukimwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi mtu yule akawa kabisa yuko kanisani mstari wa mbele na mipango inaendelea. Usiku mmoja Mungu akamtembelea. Mungu akamwambia, akamwita kwa jina lake, akamwambia, ningetaka nikamilishe kazi yangu kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unakumbuka yule mama ambaye Elia alienda akamwambia, nimebaki na konzi moja ya unga na mafuta, tukule na mtoto wangu tufanye nini? Tukufe. Lakini yule mtumishi akamwambia, tengeza kwanza. Anza kwanza mimi kwanza, alafu baadaye nitashughulikia na mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine kwenye maisha yetu Mungu anataka achukuage nafasi ya kwanza, lakini tunataka tumpatie nafasi ya ngapi? Ya pili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati huo amelala, Mungu akamtembelea, kaja mpaka kwa kitanda, akamwambia fulani, jengo lataka kujengwa na milioni 5, tumepata milioni 2, na ninachungulia akaunti yako iko na milioni 3, naomba utupatie hiyo milioni 3. Akaamka asubuhi, akasema hiyo sauti si ya Bwana, hiyo nakemea katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana akaanza kumhubiria Bwana. Bwana umesema, na kweli neno la Bwana linasema atakayejenga nyumba aketi chini apange gharama jinsi atakavyoanza mpaka akamilishe, na akampeleka Bwana kwa huu mstari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kitabu cha Mathayo kimesema ya kwamba Bwana, nitakapotaka kujenga niketi chini, na mimi nimeketi chini, nimepiga hesabu Baba, nimeona ile ambayo nimeweka imetoshana na kile. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia ni kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi wanadamu ni rahisi kusahau sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka huyu mtu alitolewa wapi na Mungu? Omba omba. Kripo. Kiwete. Alikuwa pale hakuna mtu anamtambua. Lakini kwa rehema za Mungu, Mungu ameanza kumuinua, hata ameanza kumtambulisha na kumpatia heshima ambayo hakuwa nayo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anasaidika.
Amen.
Labda ikawa ni ushuhuda, lakini unaweza kukusaidia. Kwa sababu sisi tuko hapa kama vyombo vya Mungu na kesho Mungu anataka kukutumia. Haleluya. Nimesema kwamba Mungu anapokuokoa ana kazi na wewe.
Amen.
Ana kazi na haijalishi ni kiwango gani, lakini Mungu ana kazi na wewe. Na wakati mwingine sahii kuna nafasi pengine uko nao hauna uwezo, lakini hautabaki pale. Mungu kwa sababu ana kusudi na wewe, kuna siku atatenda muujiza wa kukunyanyua kutoka pale chini na kukuweka mahali ambapo atakupatia heshima zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mtu yule akafikia kiwango cha kwamba Mungu amemwambia usiku, tumebakisha milioni 3 na Mungu anaiona kwenye akaunti. Alikataa, akasema no. Mungu Bwana, umesema mwenyewe mtu hawezi kujenga nyumba kama hajaketi chini akafanya hesabu. Sasa inakuwaje unataka tena kunibadilishia kibao? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampeleka kwa neno, akamwambia okay, hilo neno ndo nalijua, lakini hata mimi nina langu nitakupatia. Wakaanza kupeana neno na Mungu. Mungu naye akampeleka kwenye Zaburi 127 kuanzia 1, anayejenga nyumba kama mimi sitaijenga afanya kazi ya bure. Sasa ujue wewe nao ukijenga hiyo nyumba kama mimi sijahusika hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Aliposikia hivyo akasumbuka roho yake na kufadhaika sana kwa kitambo, kwa muda. Alafu siku moja alipoona Mungu amezidi kumjia na kumjia na kumjia, akaambia Mungu, haizuru, kwa sababu umeamua kunifanya niwe maskini, wacha basi mimi niwe tu maskini. Akaenda banki akatoa ile 3 milioni, akaja nayo kanisani na bagi, akamkuta pasta hapo kanisani anaomba. Baadaye pasta alipomaliza, aliingia tu akaketi, hata aombi, yeye yamngoja pasta amalize kuomba ampatie ile 3 million. Akamwambia, mchungaji, nimekuja na hii 3 million. Ndio mchungaji akafurahi, haleluya, Mungu akubariki. Yee. Ndugu akamwambia mchungaji, stop, tafadhali ngoja, hii nimetoa si kwamba nimependa, nasikia nimenyang'anywa, nasikia wewe na Mungu mmeshirikiana kuninyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Akalia sana, lakini aliitoa. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka hatua, alipofika kwa mlango, akaenda hatua kadhaa, Mungu akamshukia. Mungu akamwambia, sasa nimeona kama naweza kukuamini sasa. Huwa ninatafuta mtu ambaye anaweza toa alichokipenda sana. Mungu akamwambia, unamkumbuka baba Ibrahim? Alimpenda Isaka, Lakini kwa sababu nilikuwa na zawadi kubwa ya kumzawadia, ilibidi nimjaribu kama atamtoa Isaka, lakini naye hakurudi nyuma wala hakumshirikisha Sara. Kuna wakati mwingine Mungu akikunenea, kuna mtu ukimshirikisha anaweza kukuvunja moyo kutimiza kile. Naye Abrahamu maandiko anasema Abrahamu alipotokewa na Mungu, hiyo iko Genesis 22. Alipotokewa na Mungu, maandiko anasema akaamka alfajiri na mapema akaondoka. Haleluya. Sasa ndio yule mtu anaambiwa na Mungu, kwa sababu umetii na umepita mtihani, hata kama ulikuwa mgumu kiasi gani, kuna mtihani Mungu anaweza kupatia ukuemeshe, lakini Mungu anamwambia sasa ndio nimepata ule. Sasa yule mtu akaondoka, akasikia amefarajika kidogo kwa roho, lakini bado maumivu ni makali, japokuwa amefarijika kidogo. Lakini hata aliporudi nyumbani na kukaa, mambo hayakutendeka kwa haraka vile alikuwa na matarajio. Bwana Yesu asifiwe. Ukapita mwaka amestruggle. Ukapita mwaka wa pili amestruggle sana mpaka akakosa imani na Mungu. Siku moja kabla, katika mwaka wa pili katikati ukiendelea, Mungu akaanza kumkumbuka. Bwana akafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofanya jambo, kwa kukatisha tu ushuhuda huo na historia hiyo, Mungu alitenda jambo la kuyabadilisha maisha yake katika hali ya kiuchumi. Na mtu yule akaja akawa mtu mkuu sana, na akatoka viwango vya maisha ya kawaida akaishi viwango vya watu wakuu duniani, mpaka akanunua hata ndege yake ya usafiri. Maisha yake akabadilika, akaishi nyumba ambayo ilipita ile mara 10. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamkumbusha. Ndio akaandika kitabu ya kwamba hatua za Mungu zimefichwa ni siri. Mambo yaliyo wazi ni ya wanadamu, lakini ya siri ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika maisha yetu tupate kujua kwamba Mungu anapotuokoa ana safari na sisi kwenye maisha yetu.
Amen.
Lakini kama hatutakuwa waombaji na watu wa kukaa na Mungu na kutulia, tunaweza kuangalia mambo kimwili. Na wakati unayaangalia mambo kimwili, Bwana Yesu asifiwe, ni rahisi sana kuondoka katika neema ambayo Mungu amekupatia. Na wakati mwingine mtu anapoiondokea neema, Bwana Yesu asifiwe, anaweza kuona hata kule yuko kama yuko salama, lakini baada ya kipindi atagundua niliondokea neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana anguko la Mungu si leo na kesho. Hata unaweza kujikuta kama umeondoka katika njia, ni kama unaona unafanikiwa zaidi kuliko pale, lakini Mungu atakujulisha ni mimi niliyekuwa pamoja na wewe, ni mimi niliyekupanda mahali nimekupanda, ni mimi niliyekuweka mahali nimekuweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati umekaa katika nyumba ya Mungu, jua kwamba Mungu anakutegemea.
Amen.
Hebu mwambie neighbor, Mungu ananitegemea.
Mungu ananitegemea.
Rejelea tena, Mungu ananitegemea. Ujue huduma kama hii haiwezi ikaendelea tukategemea Mungu akategemea malaika kutuletea, na Mungu ako na watu wako katika nyumba yake ambao wanaweza akawatumia watu hao. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mfanye chochote ama huduma yoyote ifanikiwe, lazima kuwe kuna watu wawili watatu wamekubali kuvunjika, watumiwe na Mungu.
Amen.
Hawa watu wanapotumiwa na Mungu ndio wanafikia Mungu kufurahi na Mungu kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna huduma nyingi unapoziangalia, tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaziona hata zinaonekana kama zimenawiri sana, lakini katika kunawiri kuna watu walilipa gharama katika huduma zile. Tuko pamoja? Kuna watu wamelipa nini? Jamani, kuna watu wamelipa nini? Hazikutengenezwa na malaika.
Kuvunjika, wakanyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtii baba yao wa kiroho aliyesimama mbele yao, wakamshika mkono, wakamheshimisha, na watu wakaanza kusema hey, maana kuna watu waliomuinua.
Amen.
Wacha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa aliitwa na Mungu. Musa, Mungu alimwita Musa kabisa na upako mkubwa sana, lakini kumbuka, Musa angeleta baraka kwa wana wa Israeli kama hakuwa na watu wa kuinua mikono yake. Haleluya!
Amen.
Ili Israeli ishinde haikutegemea Musa, ilitegemea watu waliokuwa shika mikono ya Musa. Na maandiko yanasema wale watu walipokuwa wanashika ile mikono, wakichoka, Israeli wanafanya nini? Wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilibidi wale watu walikuwa wanafanya wapate akili, wakasemezana, oe nani, leteni mawe. Musa ametulia, ijapokuwa Musa ndo ameitwa na mafuta yote, lakini kuna watu lazima washikilie mikono yake, na wale watu, Bwana Yesu asifiwe, wakaleta mawe, wakaleta mawe, wakaanza kupanga mawe, wakaanza kupanga mawe mpaka ile mikono sasa, ile mikono imekorogewa sasa iko sawa, na ndiposa Israeli wakafanya nini?
Amen. Amen.
Wakashinda. Hata kama una mafuta kiasi gani, kama hautapata watu ambao watafanya mikono yako iwe thabiti, hakuna mahali mnaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani ya kwamba Mungu, sema Mungu anataka akutumie wewe kufikisha kusudi lake, maana mimi na wewe tumeitwa kwa kusudi la Mungu, si kwa kusudi letu. Chapie Mungu makofi mazuri. Ingine tunasahau kusudi la Mungu, tunasahau tumeitwa na Mungu. Mungu anataka tutumie. Wacha nikwambie, Yesu anasema vile mnavyofanikiwa ndivyo Baba yangu wa mbinguni anapata kutukuzwa zaidi. Kwa hivyo ujue, unapobarikiwa Mungu anatukuzwa kupitia baraka zako.
Amen.
Unapokuwa ni mtu wa huzuni, kulia, kuomboleza, Mungu hatukuzwi. Haleluya! Mungu hawezi kutukuzwa kwa kuomboleza kwako, hakuna. Mungu hawezi kutukuzwa kwa kuwa wewe ni mgonjwa, hakuna. Mungu hawezi kutukuzwa kwa kuwa wewe ni maskini, hakuna. Mungu anatukuzwa wakati umebarikiwa.
Amen.
Ah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatukuzwa wakati mambo yako yanaenda vizuri.
Amen.
Mungu anaheshimiwa vile anavyokuinua. Mungu alitukuzwa wakati alimuinua mtumishi wake Musa. Bwana Yesu asifiwe. Danieli akiwa ndani ya tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliomtupa Danieli ndani ya tundu la simba walikuwa na matarajio ya kwamba ataangamizwa kabisa na atakwisha, na hilo ndio ombi lao na ndio yani furaha yao, lakini kwa sababu, Bwana Yesu asifiwe, Danieli alikuwa mtumishi wa Mungu, neema ya Mungu na uzingiro wa Mungu na ulinzi wa Mungu ulikuwa juu ya Danieli. Kwa hivyo hata alipotupwa ndani ya tundu la simba hakuna dhara lilimpata Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nataka tunapokwenda mwaka wa 2026 tuangalie mapito yetu ya 2025. Haleluya.
Amen.
Nimetembeaje na Mungu? Bwana Yesu asifiwe. 2025. Unajua mpendwa, usipotafakari mahali umetoka na mahali umefika, hauwezi pata nguvu ya kuchochea katika 2026. Tuko pamoja? 2026 utaongeza spidi yako na motisha wako wa kumpenda Mungu sana, kwa sababu unaweza fungua macho.
Hichi kitabu mwandishi wake anaitwa Emmanuel N. Huyu Emmanuel N alikuwa kijana wa kijijini, kijiji tu huko mashambani, na bahati mbaya wazazi wake walifariki, akalelewa na mjomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wazazi walipofariki waliacha mashamba, lakini kwa sababu ya umaskini mkali yale mashamba hakumsaidia. Unajua, unaweza kuachiwa vitu kweli, wewe hata ni tajiri wa shamba, hata sasa hivi uachiwe shamba eka 10 hapa Voi, lakini huna jinsi hata nguvu ya kujenga hata kibanda cha nyasi. Lile shamba litakuwa msitu, halitakuwa halina maana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu tu anaweza kuwa na robo eka, lakini ameitengeneza na amewekeza, na hiyo robo eka inamfanyia mambo makubwa kuliko wewe mwenye eka 10, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu kijana Emmanuel N, wakati alipokuwa yuko pale, Mungu alimsaidia akasoma, lakini hakujamalizia form 4, akafika kama form 2 hivi. Pesa ikaisha, mjomba akakataa kumsomesha, akarudi kule kwa sasa amekuwa kijana, akarudi kwa shamba la kwao, kaanza kulimalima vibarua, maisha yake hayo tu ya uchochole uchochole. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja akakutana na binti mmoja waliosoma na yeye. Huyo binti amekuja kama Disemba hivi, amekuja kwa likizo. Dada amekuja anameremeta, ana gari, maisha mazuri. Wakakutana, wakasalimiana, akamuuliza uko wapi? Akamwambia mimi bado niko tu hapa mashambani. Na wewe? Naona mjini imekupenda, naona Nairobi imekupenda, naona. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu akitoka mjini anakuwa kama dhahabu. Na senti zikiwa zimekubali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa hiyo binti senti zilikuwa zimekubali. Jina la Bwana libarikiwe. Na Emmanuel yeye anasema alishangaa sana jinsi Mungu anamuonaga mtu akiwa mbali sana. Siku moja yule kijana akaongea na yule binti. Binti akamwambia, si twende Nairobi ama twende katika mji kwa, yani ni wa Nigeria, kwa hivyo kwa mji wao ulikuwa ni Lagos. Twende Lagos. Kijana aliposikia, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka inakuwa kama ndoto yangu pia mimi niliposikia naenda Nairobi mara ya kwanza, na nilikuwa nasikia tu sifa Nairobi vile majumba marefu, na nimetoka kijijini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ilikuwa kwanza usiku huo hata hakuna hata lepe la usingizi. Yaani wewe una imagine vile nitaingia Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Aisee, asubuhi ikifika, hata kama unaenda saa 10, wewe ndio wa kwanza uliamka asubuhi na umefanya usafi, umetayarisha nguo zako ni mbili, lakini umezifua hata hazina pasi, lakini umezilalia zimenyooka kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia Mungu anatoaga watu mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna pasi, lakini tunajua kuzikunja kwa staili na unahakikisha ili ipigike pasi nzuri lazima uilalie na kiuno hapo. Kwa hivyo unaiweka, ukiweka kwa kichwa itakuwa hafifu kidogo. Taka pasi hata kwa insi akipita na fekwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu jamaa Emmanuel alipokuwa ameamka asubuhi, wakachukuana na yule dada wakaenda. Yule dada alikuwa anaishi kule Lagos, nyumba nzuri sana ya ghorofa, nyumba yani ya kitajiri, nyumba jamaa, yani wewe ufikirie umetoka mashambani kwa ile kiti ya uchukue mtungi wa maji ndio ukalie hiyo kiti. Sasa amefika pale, jamaa akawa msichana anaamka asubuhi anaenda kazi, anamwacha na ameachiwa chakula, mafriji pale yamefungwa na kufuli, milango mingine, nyumba zingine zimefungwa. Sasa yule jamaa kakaa siku ya kwanza, akija anaona yule dada anachukua funguo, anafungua, anatoa vitu kadhaa pale, na Bwana Yesu asifiwe. Yule ndugu akaendelea kukaa pale. Lakini siku moja, Bwana Yesu asifiwe, ikatokea kwamba yule dada ameenda kazini, Emmanuel akauliza, lakini niliona hizi funguo akichukua, anafungua. Jamaa akafungua fridge. Kufungua akaona vidole vya watu, miguu ya watoto. Yaani, hey, nyama ni za watu. Hey.
Akaogopa sana, akaenda rumu nyingine akakuta yani mizoga ya watu yani imekaushwa imepangwa hivi kwa store. Emmanuel akasema afadhali ningebaki mashambani, sasa hapa ni vipi? Lakini kwa sababu yule msichana alikuwa na kishetani, alijua kile kitu kinaendelea nyumbani kwake. Alipokuja siku alikasirika sana, na kesho yake akamchukua akamwambia leo sikuachi, twende. Ndio akampeleka akamuingiza kwa dini yake, na jamaa alikataa, lakini yale masharti aliyewekwa pale alishindwa kujiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuna watu wameingia kwa shetani wanatamani kutoka lakini hawawezi toka, wana masharti makali sana. Hata afadhali masharti yako ya wokovu, unaweza amua kutoka anytime. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu mtu anaweza amua tu kurudi nyuma, hata haya hakuna shida. Lakini kule kwa shetani sio hata hakuna shida, itakuja baadaye. Kwa shetani wanadili na wewe saa hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yule jamaa akaingizwa naye kidogo mambo yakaanza kwenda mazuri, lakini siku moja alikutana na nguvu ya Mungu. Kwa ufupi tu wa hadithi hiyo, alikutana na nguvu ya Mungu akaokoka. Na alipookoka, anasema kwenye maisha yake alianza kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu nataka uwe na muda wa kutafakari 2025 kwenye mapito umepitia. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
2025 labda neno nitakupatia baadaye. Kwenye mapito uliyopitia kuna mambo mengi yangekumaliza. Haleluya. Anasema siku moja mjomba wake alikuwa amechukua zile stakabadhi miliki za mashamba, title deed. Na baadaye yule jamaa alipoziona zile title deed alizichukua akaenda akazificha mahali. Mjomba wake kuja akamuuliza, zile stakabadhi zilikuwa kwa hapa za mashamba zimeenda? Jamaa akaanza nini, mjomba wake akasema leo nakuua, akachukua panga. Anasema alifukuzwa na mjomba na jamaa akakimbia. Alipopiga kona, kumbe palikuwa na shimo. Yaani alisikia tu amejua shimo lilikuwa refu, akaingia kule ndani. Alafu ile shimo haungeweza jua juu lilikuwa na manyasi manyasi, yaani nyasi zilikuwa zimemea, kwa hivyo hauwezi jua kuna shimo. Sasa yule jamaa akaja akafika pale, akaangalia amekimbilia wapi, amekimbilia wapi? Akamtafuta lakini hakumuona, na jamaa alilia vile alianguka ndani ya shimo, lakini akakumbuka juu kuna mjomba yuko na panga. Akaamua kunyamaza, hata vile anajisikizia tu akiwa pale ndani. Baadaye akaketi akasikizia kama huyo jamaa hayupo, na alichukua muda karibu 2 hours. Ndio sasa akaanza kufikiria hapa natokaje. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba alikuja kugundua kama ni kifo angekuwa amekipata kitambo, lakini Mungu hakuruhusu afe kwa sababu Mungu bado alikuwa na kazi na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuruhusu ufe kwa sababu bado Mungu alikuwa na kazi na wewe. Ni vizuri katika 2026 ili tuchocheke kiimani, lazima tufike katika nafasi ya kuwa na kutafakari. Bwana Yesu asifiwe. 2026 ulipoanza Januari, February, March, April, May, June, hizo zote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mlifungua nao mwaka, wengine waliondoka mwezi wa 3, wengine wakaondoka mwezi wa 7, wengine wakaondoka hata hiyo hiyo Disemba. Wewe si kwamba ulikuwa mjanja sana hata unajua kuhepa magari barabarani. Wengine walifepa tu na magari. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu nataka nikuambie leo, ni kwa sababu Mungu hajamalizana na wewe. Mungu ndio maana anakupatia nafasi. Mungu ndio maana anasema wacha nimwongezee na hii 2026 nione kama lile kusudi langu litatimia juu ya James, juu ya Haleluya. Juu ya Karo, juu ya David, kunalo kusudi, kuna kazi wewe na Mungu, hiyo hata ituhusu sisi. Haleluya. Kuna kazi ya wewe na
Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zaburi, kitabu cha Zaburi, naomba fungua sote Zaburi
Amen.
124
Amen.
mstari mmoja tu. Soma msomaji.
Zaburi 124 mstari wa kwanza. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Rejelea tena.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeuliza swali hilo ni mtu ambaye anaangalia mapito aliyopitia, akasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Kama si Mungu aliyekuwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu ambaye anaitwa Daudi. Daudi ni yule ambaye anasema alikuwa anaishi kwenye pori, na kule porini kulikuwa na wanyama wakali sana. Palikuwa na simba, palikuwa na dubu, palikuwa na ndovu na wanyama na nyoka na wanyama wa kila aina. Huyu ndio Daudi anasema, anamwambia Sauli, simba alipokuja mshike mwanadamu na alimshika kidevu nikampasua. Dubu alipokuja amshike mwanambuzi na alimrarua dubu. Haleluya! Haya madude makubwa ambaye amekabiliana nayo kule porini, anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi katika safari zetu, katika mapito yetu, katika matafakari yetu, ni vizuri mpendwa kutafakari.
Amen. Amen.
Na unasema kama si Bwana, I say kama si Bwana. Hebu endelea tena mstari wa 8.
Amen. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi.
Israeli na aseme sasa.
Huyu ni mtu ambaye aliona mauti, ni mtu ambaye aliona mapito. Anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa.
Amen.
Yaani toa majibu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati nilikuwa nimekosa tumaini. Kuna wakati mambo yanainuka katika 2025 mwezi wa tatu, kuna vitu viliinuka.
Amen.
2025 kuna vitu viliinuka mwezi wa tano vilikuacha. Kuna wakati ulibaki ukasikia kama uko alone. Unauliza pastor anakuja, wazee wachache wanakuja, kuna wamama watakuja, umebaki peke yako, lakini haukufa moyo, ukainuka ukaendelea na safari. Unasema kama si Bwana, kama si Bwana tungesema sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama si Bwana, waliotafakari siku zao. Yaani Daudi kama kuna kitu kilimchochea, alikuwa ni mtu wa kuangalia mahali mapito aliyopitia. Mwambie neighbor, usisahau mapito uliyopitia, usisahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingi tunapopata nguvu tunasahau. Usisahau. Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu akupatie utajiri na akupatie hekima ya kukaa na utajiri.
Si ndio? Mungu nibariki na unipe hekima ya kukaa na hii baraka. Mungu asipokupatia hekima ya kukaa na baraka, hiyo baraka unaweza kuiabudu. Tuko pamoja? Anaweza kuwa Mungu wa pili na akakutoa kwa Mungu kabisa. Na ndiposa Mungu aliguswa sana na mtu ambaye anaitwa Solomon kusema, Mungu nipe hekima na maarifa ya kufanya, maana umemheshimisha baba yangu Daudi ukampa mtu nafasi ya kukaa. Kulikuwa kunaweza kuchukuliwa mtu mwingine mbali na mtoto wa Daudi akawa mtawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kulikuwa kuna mtu. Unaona kama sasa hivi nafasi ya Raila hakuna mtu anatosha, lakini kila mtu anataka kumfanya kama ataweza, ila tu itoke tu katika nyumba yake. Hata kama huyo kijana hajui kuongea, lakini ana nguvu kuliko wale wanasiasa ambao wamekaa miaka yote, maana yeye aliyepokea ya urithi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wengine wanajipiga kifua pale.
Usiangalie kama wanadamu waangaliavyo. Wanadamu wanaangalia uso wa nje, wanadamu wanaangalia quality za mtu, lakini mimi naangalia ndani. Mimi ni Mungu, naingia mpaka ndani ya moyo. Mimi ni Mungu, naangalia desire ya moyo. Mimi ni Mungu, naangalia matamanio ya moyo. Mimi ni Mungu, naangalia moyo unavyotamani.
Bwana Yesu asifiwe. Sema Mungu nisaidie. Sema kwa ujasiri, Mungu nisaidie. 2026 desire yangu ikaongezeke double. Chapia Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu ikaongezeke, furaha yangu ikaongezeke, neema yangu ikaongezeke.
Nikaangalia msalaba. Ondoa macho kwa watu, weka macho kwenye msalaba. Angalia, ukiangalia watu utavunjika moyo, lakini ukiangalia msalaba hautavunjika moyo. Chapia Yesu makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia watu utavunjika moyo, angalia msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia msalaba. Msalaba wa Yesu, msalaba. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba. Haleluya. Chapa Yesu makofi mazuri. Wanangu wa praise team, naomba mfanye mazoezi kesho na kijana. Nataka yetu.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka.
Mtego umevunjika, sema kila mtego.
Kila mtego.
Hebu ongea, kila mtego walionitegea ulivunjika, na hata sasa mitego itavunjika katika jina la Yesu. Wanaokuloga hautalogeka, wanaokutakia kuanguka hautaanguka.
Shout yeah!
Kila mtego hautakuweza.
Mitego itateguka, mtego itateguka juu ya mke wako, mitego itateguka juu ya mume wako, mitego itateguka juu ya watoto wako, mitego itateguka juu ya biashara yako, mitego itateguka juu ya kazi yako, mitego itateguka.
Haleluya!
Mitego itateguka.
Bwana Yesu asifiwe. Mitego yao haitafaulu. Kama ingefaulu ungekuwa umetumaliza, lakini tumetetewa na Bwana. Tumetetewa na Bwana. Tumetetewa na Bwana. Tumetetewa na Bwana. Tumetetewa na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakingoja anguko lako watangoja sana. Wanasikia tu 2026 imeisha, 2026, 2020. Walingojea uanguke 2023 ikapita, kaingia 2024 ikapita, 2025 inapita, 2026 itapita.
Itapita, tupige kura.
Ambia mtu hapa nitapiga kura 2027. Ambia mtu. Tangaza.
Aliyezifanya mbingu na nchi.
Rejelea tena.
Msaada wetu u katika jina la Bwana.
Msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Nchi.
Msaada wetu, msaada ni kwa Bwana, msaada wangu ni kwa Bwana. Natazama milimani, msaada wangu watoka wapi?
Msaada
Wangu ni kwa Bwana. Haleluya!
Msaada wetu unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi,
Akaumba vinavyoonekana na visivyoonekana.
Amen.
Jina la Mungu wa Yakobo likulinde.
Amen.
Jina la Mungu wa Yakobo likulinde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siri moja 2026 iangalie katika Zaburi 27:4. Siri moja ambayo ilifanya Daudi akafaulu.
Amen. Amen.
Soma.
Zaburi 27:4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalo litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Amen.
Usije ukaondoka kwa Mungu ukawa nje ya Mungu. Siku zote za maisha yako wewe vumilia, kaa na Mungu, utapata burudiko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana. Amelitaka kutoka kwa nani?
Kwa Bwana.
Sijui unatakaga vitu kutoka kwa nani? Unataka nini kutoka kwa nani? Daudi alichagua si kwa babake Yese, bali kwa Bwana. Nikae nyumbani mwake siku zote za maisha, ni utafakari uzuri wa Bwana, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyumbani pa Bwana ni pazuri.
Amen.
Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nitazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Haleluya.
Amen.
Unaingia kanisani unatafakari, yaani huu ni upendo wa Mungu. Mimi nimesamehewa dhambi, mimi maisha yangu vile alivyokuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utafakari, tafakari wema wa Bwana, tafakari upendo wa Bwana, tafakari, sema asante Mungu kwa yale umenitendea.
Amen. Amen. Amen.
Tafakari. Haleluya. Yaani upendo wa Mungu ni wa ajabu, unakushikanisha na watu wanakuwa ndugu zako hata ni wa kabila lingine. Haleluya. Nikikaa na David, yaani nasikia niko na mtu ambaye ninastahili kukaa naye, si mambo ya kabila wala lugha, ni kwa sababu tumeitanishwa na damu moja ya Yesu Kristo. Tumefanyika ndugu, tumefanyika taifa la Mungu, tumefanyika wana wa Mungu, tumefanyika neema. Mungu ametupatia kipendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Nikikaa na Mkamba nasikia nimekaa na ndugu yangu. Nikikaa na makabila, maandiko anasema kwetu sisi hatuna Myunani wala Myahudi, sisi sote ni taifa la Jehova. Kwa Mungu hakuna makabila, makabila yote yamevunjwa vunjwa, likafanyika kabila moja la Israeli, Mungu alilolichagua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani huo ndio upendo. Haleluya. Huo ndio upendo. Huo ndio upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huo ndio upendo. Nakumbuka wakati nilienda kule Bomet. Bwana Yesu asifiwe. Vile akina Baba Chuba na akina Lana walivyonichukua, hata sikujisikia kama niko mahali pa kigeni, nilijisikia kama niko nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapo papo hapo ya
Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo.
Hebu anza tena.
Papo hapo
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Bwana Yesu asifiwe. Maji yalikuwa yanamuika, yana mwiko, yaani ushaona ile mvua imenyesha nzito alafu ikakatika, uangalia yale maji vile yanapitisha magogo, mbuzi. Kwanza ule mto wa Voi mpaka unaona mbuzi za watu zinaenda. Bwana Yesu asifiwe. Atakayekutana huko nayo basi, pengine mbuzi imetolewa Mwatate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenda kupatikana birikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo anasema mstari wa 6, ahimidiwe
Bwana.
6. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Ahimidiwe, anamuinua Mungu asiyetutoa tukawa mawindo kwao.
Walituwinda lakini Mungu alituficha.
Amen.
Walikuwinda, Mungu alikuficha. Daudi anasema ahimidiwe Mungu asiyetutoa sisi tukawa mawindo kwao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu ainuliwe. Walitaka tuwe mawindo, lakini sisi si mawindo kwao.
Amen.
Anamhimidi Mungu, anamuinua Mungu.
Amen.
Sema nitakuhimidi Mungu wangu.
Nitakuhimidi,
Sema nitakuinua Mungu wangu kwa kunilinda, kwa kunitetea.
nitakuinua, nitakuhimidi, kutetea.
Sina cha kukulipa na kutukuza na kukushukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatuna cha kumlipa, ni kumshukuru na kumtukuza.
Amen.
Anamhimidi Bwana. Daudi, wajua, nataka nikwambie, Daudi anaangalia umbali na mapana na marefu yale Mungu amemtendea. Asema hakika wewe ni Ebeneza, hakika wewe nitakuhimidi, hakika wewe nitakutukuza, hakika wewe ni Mungu. Sitakufananisha na chochote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ahimidiwe Mungu. Ahimidiwe Mungu ambaye amenipatia uhai, akanipatia nguvu ya kuhubiri kwa ujasiri. Ili Mungu si mimi,
Ni matendo yake Jehova.
Bwana Yesu asifiwe. Ni matendo yake. Nafsi yangu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji.
Amen.
Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Daudi anasema nafsi yangu imeokoka kama katika mtego wa mwindaji. Kuna watu walikuwinda lakini wanashangaa ulipita.
Amen.
Kuna watu walikuwinda lakini umepita, nafsi yako ikaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanauliza amepita pitaje? Jamaa mmoja alienda kutafuta utajiri kwa mashetani. Kaenda kwa mganga anataka utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanafikiria ukitaka utajiri mpaka ufanye ibada za mashetani. Jamaa akaenda kuchukua sijui ni majini ama ni nini zimfanye atajirike. Haleluya. Alipofika kwa mganga akaambiwa, unataka kuwa tajiri milionea? Ndio, inawezekana, lakini lazima utoe sadaka. Akauliza, nani unaweza mtoa sadaka? Akasema, nina brother yangu maskini fukara, kazi yake kutupigia kelele ati ni maombi, maombi. Yesu yeye asubuhi, Yesu yeye, Yesu yeye, Yesu amekauka, Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ondosha huyu. Akaulizwa anaitwa nani? Anaitwa Joseph Mkala. Akaitwa pale Joseph Mkala, akatokezea na waka moto. Mganga asema huyo hagusiki, huyo hagusiki. Asema hapana, huyo ndio tunataka. Ambiwa huyo hatuwezi. Hawa ni wale wanasema Yesu ni Bwana, hawa hatuwezi. Pigia Yesu makofi mazuri.
Akateguka katika mtego wa mwindaji.
Sometimes wacha nikwambie, hiyo maombi yako naomba usifikirie wewe ni duni, wewe ni power.
Amen.
Wewe ni fire.
Wewe wanakuinda hawakupati, lakini haleluya, maana tunalindwa na nguvu ya Jehova. Kama wewe unalindwa, shout hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yake akasema, akaambiwa na mganga, huyo hatuwezi pata, tafuta mwingine.
Akakuta mganga akipiga piga baa, akakuta mwingine kwa hiyo hiyo family mlevi kweli kweli. Akaambiwa huyu hata sadaka yake si nzuri, mlevi. Huyu ni wa shetani bado. Tafuta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanataka kutafuta uchumi wao kupitia wewe, lakini kwa sababu uko ndani ya damu ya Yesu, unaoga na damu ya Yesu, unakula mwili wa Yesu, unakula neno la Yesu, unakula maombi ya Yesu, unakula upako wa Yesu, haleluya, umejivimbika na kujivimbika na kujivimbika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako ya kiroho yakifunguliwa na Mungu uone yale Mungu amekutendea, huwezi cheza. Sometimes unacheza na Mungu maana haujafunguliwa macho ya rohoni. Unajua siku moja Gehazi aliingia kwa nyumba akamwambia Elisha, sisi tumekwisha, sisi kwisha, tumezingirwa. Elia akamwambia usiogope Gehazi, walio upande wetu ni wengi. Asema hapana, hujatoka nje brother, huko nje kimeumana. Bwana Yesu asifiwe. Kaambiwa piga magoti. Baba namwekelea mkono, fungua macho. Akaona jeshi, magari ya moto na farasi za moto zimejaa, zimewazingira na akasema walio upande wetu ni wengi kuliko upande wa adui. Akapata motisha. Kuna macho yako yakifumbuliwa uone kile Mungu anakutendea, hautacheza. Bwana Yesu asifiwe. Macho yako yakifunguliwa, mpendwa, ijapokuwa kuna wakati mwingine unapitia misukosuko mpaka imani yako inaonekana kama inashuka, lakini hiyo haijamruhusu Mungu akuachilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si Mungu hata anakutendea kwa sababu ya quality zako, ni kwa sababu alikuchagua.
Amen.
Na Biblia inasema Mungu yeye si kigeugeu. Ambia neighbor, Mungu si kigeugeu. Yaani Mungu yeye ni thabiti. Akisema nimekupenda, amekupenda. Haijalishi kwa mifunya manongo, hiyo hajui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuka na marasi, hiyo hajui. Kile anajua amekupenda.
Amen.
Kile anajua amekuchagua. Kile anajua amekuchagua. Hata Daudi kwao hakuonekana mtu anaweza chaguliwa, lakini chaguo la Bwana lilikuwa juu ya Daudi. Haleluya.
Daudi alikuwa na brother yake, alikuwa kijana mtanashati, alikuwa anaitwa Eliabu. Wakati Biblia inasema, wakati Samueli alifika, kulitokezea jamaa anaitwa Eliabu, kifua kiko mbele huko, amebeba marango kweli, kifua kimetoka. Eliabu tokezea, anasema hakika huyu ndio Masihi wa Bwana. Anaambiwa hapana, usiangalie kama wanadamu waangaliavyo. Sema ee Yesu. Sema ee Yesu, niondolee kuangalia kama wanadamu. Naomba macho ya kimungu nianze kuona sasa. Sasa waweza kuona.